Yo, what's up, what's up? Inakuwaje? Mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni EastAfricaTV and today we got Toto Badi, Marioo, Bia Tam au vipi bana, Mia Mo ina bang sasa hivi sana kwenye TV na radio station hata kwenye YouTube pia. Marioo, mwaka 2021 mzee wangu umekimbiza sana, umeupiga mwingi kama ulivyosema. Sisi hatukupingi. Una kaunti vipi huu mwaka?
Ni kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao tumekuwa tukisapotiana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. So na ningeomba tu wakusanye nguvu za kuja kunisupport ili nifanye muendelezo kwenye mwaka 2022. Na binafsi nimejipanga vizuri sana na naona kabisa ambavyo naenda kufanya muziki mzuri zaidi. So mimi nawashukuru na nawapenda sana. Yeah.
Kitu gani kimekusurprise zaidi kwa 21 upande wa muziki na entertainment showbiz kwa ujumla?
Mimi nimependa tu kwa wasanii wote wapya ambao wameingia mwaka huu wamefanya vizuri. Kama kina Kusa, kina Lody Music, kina Dayo. Hiko ndio kitu ambacho nimependa zaidi. Kwa sababu vitu vingine vingi vipo kila siku. Nimependa mimi, yani mimi napenda kuona wasanii wengine wapya wanakuja kwa sababu naamini maendeleo ya kimuziki hayaletwi na mtu mmoja au wawili, inabidi watu wengi waje kwa sababu kila mtu ana maarifa yake, kila mtu ana akili yake na idea zake na the way ambavyo yeye anaona afanye nini kwa ajili ya muziki wa Bongo Flava. So mimi nafurahia kuona watu wanavyokuja, wasanii wapya wanafanya vizuri, wanapata nafasi. Yes.
Chochote ambacho unaweza ukashare na sisi kikubwa kuhusiana na plani zako za mwaka 2022 ziko vipi?
Mwaka 2022 kama ambavyo nimekuambia nimejipanga vizuri na albamu yangu mwaka huu haijatoka, lakini mwakani mapema itatoka na nafikiri na yani kiufupi mwaka 2022 ni mwaka kufanya muendelezo. Nilipoishia ndo naendelea. Sirudi nyuma wala sianzii pale nilipo. Naanza nilipoishia kuendelea mbele. Kinachotakikana ili kufanya muendelezo ndo nitakachokifanya mwaka. So watu watarajie muendelezo wa muziki mzuri.
Kwa sababu Marioo ametoa hits mbili za mapiano zimefanya vizuri kwenye club, kwenye TV kwa ujumla. Tukirudi kwenye Omondi Eric mitandaoni na comment kuhusiana na muziki. Is that true kwamba umeua muziki wa Bongo Flava?
Muziki wa Bongo Flava haujafa wala haufi. Wao upo kwa sababu kama mapiano watu wanasikiliza, maklabu nini, mabenga wanapenda, unajua zile. Lakini sio wasanii wote wa Bongo wamefanya mapiano au kwa top 10 kuanzia namba 1 mpaka 10 kuna mapiano, hapana. Unakuta kipindi ambacho mimi nimefanya labda Bia Tamu au Mama Amina, kuna watu walikuwa na nyimbo za Bongo Flava kali zinafaa vizuri. Unajua. Kwa hiyo na kawaida yetu sisi wabongo ni wakarimu, yani tunapokeaga watu, tunawakaribisha vizuri kwetu na nini. Hata sound ndio hivyo hivyo, zikiwa zinakuja lazima tuzikaribishe bwana, tuna hii bwana, hii sound imekaa vipi, tunaiangalia then yeah, basi nenda. Unajua zile. Kwa hiyo hivyo nafikiri ndio kinachofanyika. Lakini kikubwa kabisa naona kabisa ambavyo mwakani hiti za Bongo Flava, za sound ya Bongo Flava zitakuwa nyingi zaidi. Na bado tutaendelea kupiga hatua kama kaa na tuseme inshallah. Yeah.
Na siku ulimsupport Eric Omondi baada ya kusema wasanii wa nje wakienda show kwenye nchi yao wanatreatiwa wasanii wa ndani kama miausho hivi. Kaiposti. Maanisha
Nilimaanisha tu the way ambavyo unajua, yani sikuwa nimemlaumu mtu wote, lakini hii ni kitu ambacho hata mimi pia nimekiona. Kwa sababu unaweza kukuta msanii akatoa tu hit moja nini kaja Bongo kufanya show, lakini treatment yake inakuwa ile kuliko msanii wa hapa. Lakini hiyo sisemei kwa ubaya, kwa sababu ni plan, mipango na misingi ya kila mtu anatakiwa ina misingi yake kama msanii. Unajua kwenye mkataba pale msanii anakuambia bana, mimi ukitaka nje kufanya show kuna hiki na hiki na hiki na hiki. So kwa promoter, kwa sababu anamtaka yule kwa ajili ya biashara yake, lazima hiyo misingi aifuatishe, atamwandalia mavete, sio ma lunch, manini mangapi mangapi, unajua zi. Kwa hiyo naye msanii lazima uwe naye na misingi yako. Bwana, mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unajua zi. Ila tu mimi nilichokiongelea, unajua yale mazingira yanayotengenezewa yule msanii mwingine, mpaka yule msanii anaona kama hii nchi wasanii hamna kabisa, hamna kabisa mastaa. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa kama nimekiongelea, lakini inafaa kila mtu awe na misingi yake, kwa sababu mimi sitaki kusema eti kwamba oh, Montana ukimleta msanii sio ukimleta nani mtreat kawaida. Hapana, sema tu ndio hivyo, kila msanii anatakiwa na misingi yake. Wewe kama unaamini kwamba unaweza kuweka misingi yako mizuri na watu wakakuchukua kwenye show, weka misingi yako. Kwa sababu mimi binafsi nimefanya shows nyingi ambazo tumeshirikiana na watu wapo na nini na sisi tupo, lakini sisi misingi yetu imefuatwa, that's why tumekuwepo.
Kwa hiyo hivyo tu, lakini kikubwa ni promoters pia wanavoleta wasanii pia na wenyewe inabidi waachie alama wale kwamba bwana hapa pia kuna mastaa ujue. Sema tumewachukua wewe, tumekuchukua kwa sababu wewe umetoa ngoma yako umehit na watu wanataka kidogo kupata ladha mpya. Ndio kitu ninachozungumzia mimi.
Wewe ushaikukuta hiyo hali, msanii wa nje anakuja, wewe ni mkubwa Bongo, alafu yule wa nje watu wanamtreat vizuri kuliko hata wewe kama anakukaushia hivi, na anajua kabisa wewe ni msanii mkali.
Ah, hapana. Sasa labda kama ikitokea mimi misingi yangu ikawa sasa imeonekana kama mbona cha mtoto kuliko misingi ya yule mwana mwingine, it's okay. Lakini binafsi mimi mtu akifuata tu ninachotaka, yani kwenye mkataba wangu mimi bana Marioo, mpaka kufanya show yako kuna hiki na hiki na hiki zingatia. Kizingatiwa iko tu, mimi sina noma. Labda yeye kwenye treatment yake imefanywa kutokana na mkataba wake unavyoeleza. Kwa sababu mimi kama mkataba wangu umefuatwa, na yeye pia ana haki ya kufuatishwa mkataba wake hata kama yeye misingi yake inakuwa iko tofauti na mimi. It's okay, lakini hiyo pia haijawahi kutokea. Show zote nilizofanya tukiwa na wasanii wengine imeenda tu fresh. Mimi sijali kuhusu kuperform mwanzo au mwisho. Kwanza mimi ndio maana napendaga kuperform mapema ili nikutane na watu wangu wana vibe nzuri, ni perform nikapumzike, kesho nifanye michongo mingine kwa sababu niko busy sana. Kwa hiyo mimi kwenye hilo naona liweka vizuri tu. Niliongelea tu kwa sababu mimi tu mzalendo, unajua, yeah, basi.
Kutoka kwenye mitandao ya kijamii mtaani, wanaamini Marioo ni msanii mkubwa sana kwa Bongo. Wasanii wakubwa wapo ambao wapo kwenye game na ambao wanatajwa pia ni wasanii wakubwa, wanaonyesha ile hapo kwamba ni msanii mkubwa.
Ah, hiyo iko, lakini pia mimi mwenyewe sitarajii kupata hiyo kutoka kwa wasanii wenzangu. Mimi japokuwa inabidi hivyo, lakini mimi naamini kwamba mashabiki ndo kila kitu. Wao wakirespect mimi ninachokifanya, wakinisupport, wakinipokea vizuri kila sehemu naoenda, kila ngoma naotoa, kila sound, kila namna ambavyo napinduka, inatosha sana. Lakini kikweli kabisa mimi nafurahi hii heshima ambayo tunapeana wasanii kwa wasanii inatosha. Yeah.
Tunaona wasanii wa Nigeria ndio kitu ambacho kinaweka juu zaidi support, yani hata Wizkid akikutana na Fireboy leo, Joeboy anampa support kubwa sana. Kibongo bongo ushakutana na hiyo hali au amekupotezea tu?
Mimi sifuatilii sana hilo, lakini naona tu fresh tu kawaida ni kwamba tunaheshimiana na kila mmoja anajua anachokifanya basi fresh. Eh. Hakuna cha zaidi ninachohitaji kutoka kwao. Zaidi ya kama ni kaka zangu nawaheshimu, dada zangu nawaheshimu, nao wananiheshimu kama mdogo au kama wadogo zangu wanaheshimu kama kaka, inatosha sana kwa sababu sisi sidhani kama tunaweza tukafika kwenye level ile ya Nigeria ndio ambapo wanapeana mashavu na kupendana. Yeah. Sidhani. Lakini wale ni ndani wale noma kabisa. Wameshindikana kwenye masuala hayo.